Natumaini ni mzima wa afya na uheri. Leo nataka nikupe vitu ambavyo vinaweza ukavielewa ya kwamba vinaweza vikamfelisha mwanaume katika mafanikio. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikakueleza, kuwa na wanawake wengi. Hivi kwa nini unajua ni kuwa na wanawake wengi? Yaani una mahusiano ya kwanza, una mahusiano ya pili, una mahusiano ya tatu, una mahusiano ya nne. Wakati huo unafanya kazi, unajitafuta, unajituma sana katika kuhangaika, mtoto wa kiume. Lakini kwa sababu kuna Mwajuma, kuna Aisha, alafu kuna Zuena, kuna Amina, alafu hao wote umewatengeneza kwenye mfumo wa simu yako, si ndio? Kile kifaa chako. So inafika wakati Amina anahitaji hela, inafika wakati Aisha anahitaji hela, inafika wakati Mwajuma naye anahitaji hela, alafu inafika wakati kila mtoto wa kike mmoja ana mahitaji yake, lakini wote wanakufanya wewe kuwa daraja, na wewe kwa sababu unaamini unapendwa, unachokifanya ni kwamba unakuwa unatuma baadhi ya dondoo au ile fedha kiasi kadhaa katika kuwajali na kuwaonyesha unawapenda. Lakini inawezekana katika hao wote uliokuwa nao hakuna hata mmoja ambaye unaweza ukawa unaishi naye kwenye maisha yako mwanzo mwisho. Hebu jitafakari wewe kijana mwenzangu ambaye itafika wakati muda unakwenda na umri unaenda, alafu utajikuta hakuna kitu ulichokuwa unakifanya. Ila adui wa kwanza kwenye maisha yako ili uweze kutunza kipato chako ni kujitahidi kupunguza mwingiliano mwingi au kupunguza mahusiano uliyokuwa nayo, kwa sababu kuna mahusiano mengine ni ya mpito tu, lakini kuna mahusiano ambayo unajua haya ni ya faida kwenye maisha yako. Kwa hiyo kijana mwenzangu, kaa makini, jipange vizuri, punguza kuwa na wadada wengi sana kwenye simu zako, na punguza sana kutuma 2,000 mbili, ambayo hiyo 2,000 ungeitengeneza ndani ya mwezi mzima ungekuwa na shilingi 60,000. So jitahidi, chukua hii, inaweza kukusaidia wewe. Mimi nimetambua hilo, nimeliweka hilo, kuliona sehemu ya maisha yangu kwamba ni kupunguza mlolongo mwingi wa kuwa na wadada wengi ambao hawa wadada wanaweza kusababisha kipato chako kufeli na kufeli maisha yako kwa ujumla. Sema nini? Chao, kaa kijanja, kaa tayari. Lakini si tunasema hivi, tuna msemo wetu ambao unasema acha nifikirie namna ya kuwasaidia ndugu zangu watoto wa kiume. Acha nifikirie namna ya kukusaidia wewe ambaye ni rafiki yangu katika ukurasa wa TikTok na sehemu nyingine. Acha nifikirie namna ya kukusaidia. Chukua hii, acha nifikirie namna ya kukusaidia.